Mwisho.
Nataka uniambie, juzi Rigathi ameambiwa impeachment yake ibadilishwi, akaambiwa chukua 50 million, akaambiwa wewe, we cannot have dual incumbency na huwezi rudishwa once what was done in Senate ina stand kuwa hivyo. Your thoughts haraka haraka hapo on that, tukisonga songa.
Wacha kwanza niseme hii ya deni na uchumi kwanza, because kuna a lot of misconception na watu wako na half truths.
Okay.
Unajua kwa hii dunia wanasemanga hakuna mtu dangerous kama ule anajua tu kitu kidogo tu
Kidogo eh.
Kuhusu kila kitu.
anajifanya expert.
Mm.
Wameuliza ati Uhuru alichukua hii deni,
Yeah.
Mm.
Ruto amechukua hii kwa muda mchache.
Nachukua hii. Sijui chache.
Mfupi eh.
Uhuru 10 years ilichukua hii, Ruto amechukua hii.
Eh, six eh.
And what Sawe has asked correctly, for you to be sincere,
Yeah.
Mm.
just tell us how much are we refinancing
Mm.
From, yeah.
debt and repayment of the debt.
Mm.
Of the interest.
So sema between Ruto aingie, Ruto has spent this trillion offsetting debts
Mm. Repaying. Yes.
Setting debts.
kwanza and interest.
Interest payments.
Mm.
Na tulikuwa kwanza tuna retire zile expensive.
Mm.
Unajua kuna zile syndicate loan, very expensive
Very expensive. Mm.
loans. So any sincere person mwenye hataki a certain outcome ata analyze properly.
Yeah.
Ata analyze deni ilikuwa hivi, Moi aliacha hivi, Kibaki aliacha hivi, Kibaki alilipa hii ya Moi, akaongeza hii. Uhuru akaingia, akalipa hii ya Kibaki, akaongeza hii.
Chukua hiyo.
Akaongeza hiyo.
Ruto akaingia, akalipa hii ya Kibaki, akaongeza hii. The elephant in the room ni mwenye analipa deni mingi.
Mm.
Si mwenye nani analipa, because ule anakopa na alipi kitu ya
Mm. Yes, na alipi.
Anaenda.
maana, inafaa ikuwe na more impact than mwenye
Mm. Mm.
Kuliko kulipa.
anakopa kulipa.
Yeah.
Number one.
Yes.
Number two, hii JSS, hii mnyama inaitwa JSS.
Mm. Mm.
So curriculum imechangiwa, ilikuwa CBC, sasa ni CBE.
Mm. CBE.
CBE.
CBE. Hakuna classes, zero.
Mm.
Hakuna proper transition, bado hawaja figure out kama inaenda high school ama inaenda primary.
Kuna walimu. Ukimaliza grade 10 unaenda wapi? Primary.
So waliachia serikali figure out.
Figure out. Mm.
Okay?
Yeah.
Hakuna walimu wa JSS.
Mm.
Yes.
So serikali imekuja imeandika walimu.
Mm.
Imekuja imeongeza ma classes.
Mm.
Imekuja imefanya vitu mingi. But now kuna kitu hao wanini wanasemanga ati only 700 billion inaenda kwa development.
Movement.
Development. Okay?
Nyingine sijui ni recurrent.
So I think terminology ya development inafaa kuchenjiwa.
Ikwe?
Development si brick and mortar peke yake.
Yeah.
Yes, true, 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 true.
You see, hiring of teacher, for you to take the development index, kuna ile ratio of teachers to doctors to
Student to teacher. To nini?
Mm.
patient, nini to nini.
Policeman?
Those are development box mtu ana tick.
Yeah.
So mkitaka kuona recurrent inaenda chini, tusiandike walimu.
Mm.
Tusiandike because kwa vote yake ni vote ya recurrent.
Mm.
Vote ya kuandika walimu ni vote ya recurrent.
Mm.
Vote ya kuandika madaktari ni vote ya recurrent. Vote ya madawa hospitali ni vote ya recurrent.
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 Repairs and maintenance ya
Ni
Recurrent.
barabara nini na nini iko kwa recurrent.
Recurrent.
mm.
But so people think recurrent is a bad thing.
Ni monster.
Mm.
So pia recurrent, it need to be broken down.
Yeah.
Recurrent gani ndio inaenda kulipa walimu, madaktari, manini?
Yes.
Then you'll figure out development iko juu kuliko recurrent.
Mm. Kuliko recurrent.
But because watu wanajua kidogo na wanajua si kila mtu economist huko nje na nini, wanakuja wanasema only 700 billion out of all nini ndio inaenda kwa recurrent.
Anajua
Development.
Hiyo unataka kuachieve objective ya kugawanya Wakenya ama kudanganya Wakenya, yet you know the truth.
kugawanya Wakenya. Uvumi tu.
Mm.
Okay? So hiyo ndio ningesema kwa maneno ya uchumi.
Economy.
Wale watu ya kawaida wangojee economist awaambie ni mbaya.
Riggy G. Mm.
Vile mimi siwezi ambia saa wewe ni mgonjwa hapa kunywa hii dawa, mimi si daktari.
Mm. Yeah.
Vile tunaamini hiyo daktari ndio atakusaidia, pia ukiwa mgonjwa enda kwa daktari, usiende kwa daktari wa TikTok wakwambie ukunywe sijui nini. Kudanganya. So pia kwa vitu issue zingine, pia kwa issue zingine sikiza pia experts kidogo, because siku hizi kila mtu ni expert.
Mm. Mm. Ni expert kwa mtandao.
Kuja kwa hiyo issue ya impeachment.
Riggy G.
Impeachment, yes.
Impeachment. You know, I was surprised how the court could award Riggy G
50 million.
50.
50 million na saying there was no fair trial without invalidating the impeachment itself.
The ruling.
Mm.
So hao walicheza politics pia kubalance, because Na niliona mlikuwa na mawakili hapa the other day
Mm.
Tuibonge.
kuichambua.
Episode on YouTube.
Mimi ni sasa ni student tu ya sasa nimefika mahali. Nilikuwa wakili bandia nikaamua kurudi shule.
Eh, eh, ukaenda shule.
So to me, adjournment is not an absolute right.
Yeah.
Ni discretion ya koti. Mnaendanga, wanauliza counsel, "Are you ready to proceed?" Sijui anasema nini nini nini. Koti ndio itapeana direction whether they'll adjourn or not, depending na facts zenye umekelea kwa meza.
Meza.
The proceeding was public. Impeachment tuliona. Speaker anauliza, "Wapi client?" Mwita anasema, "Hata mimi sijui. Let us figure out."
Na ni yeye ni lawyer wake
Yeah. You know sometimes,
Senior counsel.
for 3 hours, or was it four?
and the reason why that is it's a dangerous precedent, because sasa nimeona nikitaka kwenda high court siku yangu ya kesi, sinakuwa tu mgonjwa na siambii mtu,
No. Mhm.
Mm.
nasema tu I was sick, because hiyo ni precedent inafaa kubind.
Alafu unaleta affidavit mbele.
Inafaa kubind hiyo nini, iseme tu nilikuwa mgonjwa.
Eh.
According to the case ya Riggy G na nini, ukiwa mgonjwa.
Leta affidavit after 2 years.
So I don't think that will stand
The water.
in the nini, in the Court of Appeal.
Next one.
So I'm waiting to see. Of course, Senate will wait for Riggy G to appeal because yeye ndo ako stand impeached.
Mm.
Yeye ndo ata appeal au atafanya cross appeal.
Yeah.
Waizi appeal au wanaweza amua tu walipe 50 million na Riggy G stand nini kama hata appeal.
Mm. Mm.
So I think Riggy G will be the first one to appeal, then Senate will do a cross appeal on that matter. But I think the Court of Appeal will affirm the High Court because impeachment threshold yake ni kidogo.
Ndo nimekaa mkulan, bro.
Threshold si nini, si
Si ati
Si criminal.
criminal nini ati beyond reasonable doubt.
Eh.
Mm.
Na unlike hii ya governor yenye inagavaniwa na statute,
Eh.
Mm.
hii ya president, deputy president is a constitutional process. Yani constitution ndio imepeana hiyo nini.
Hiyo process.
Hakuna nini yuko kwa governor, iko kwa County Government Act na nini, the impeachment process, so you can challenge the constitutionality on it.
Mm. Hii ni straightforward. Hii
Hii ni a constitutional process, yani provision ndio ina run.
Mi nilishtuka Kamotho akisema ati once one charge is upheld,
umeenda.
you vacate.
Of course, yeah.
Eh.
Eh, hiyo mi ndo ilinidisha hapo.
Na hiyo hapo kuuphold hiyo charge si court of law
Eh.
Simple majority.
kuscrutinize.
Ah, sasa ni wabunge tu.
Judges ni wabunge.
Mm.
Na unajua nini ingetaka kusema ni beyond reasonable doubt, it will have been a judicial
Mm. Yes, a judicial process.
Matter.
process, haingekuwa
Kwa si legal.
Parliament.
parliament. Okay, so ukiwahi kuja kuimpeachiwa, we resign tu.
Ewe.
It will save you big time.
Big time tu.
It will save you big time.
Ai, ai. Mambo ni moto. Gentlemen, kila mtu Sawe first, then Higgins amalizie. Mi hata ni kick off, alafu fuate tu kick off ima tumalize hii kitu.
Sawa.
Asante sana kwa kuwa na sisi tena kwenye show ya Mufasa. Definitely, definitely much love, much love from this side of the Sahara. Keep watching tafadhali, share this video, like, subscribe, and as always, see you on the next.